Sasa kabla sijaendelea kuzungumza ambayo nimepanga kuzungumza leo, ni washukuruni sana nyote kwa kushiriki katika mafunzo haya. Haya mafunzo Mheshimiwa DCI, ni mafunzo ya kujenga uwezo wa nchi, na katika kujenga uwezo wa nchi, mzigo huo tumetwishwa sisi tulioko hapa. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa nchi yetu kupitia uwezo ambao tumejengewa. Kwa hiyo kwa kweli, kama ingekuwa kuyabadilisha jina mafunzo haya, ningesema ni program ya kujenga uwezo wa nchi katika usalama wa mtandao. Na hili linatupa jukumu kubwa zaidi kwa sababu sisi ndio wenye nchi wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli mafunzo haya yametupatia jukumu kubwa sana. Sasa Mheshimiwa DCI, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupatia nafasi ya kuwa hapa leo. Ni kwa neema zake kwamba wote tumepata afya njema ya kuja kushiriki katika mafunzo haya mpaka siku ya leo ambapo yanafungwa. Lakini kushukuru wewe pia, na umezungumza hapa kwamba shughuli zako ni nyingi, lakini ukaona kwamba uziache ili uweze kuja kushiriki katika mafunzo haya ambayo ni mafunzo muhimu, na kama nilivyosema hapo awali, ya kujenga uwezo kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Lakini pia niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa waziri wetu Nape Nnauye pamoja na Engineer Kundo Andrew Mathew ambaye mlikuwa naye hapa awali. Wote wanaletea salamu nyingi sana na kuomba kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Ndugu washiriki, tumekaa hapa kwa kuwa tunalo dhumuni, na dhumuni ambalo tunalo ni ulinzi na usalama wa nchi yetu. Lakini kama ambavyo mnafahamu, dunia imebadilika sana. Usalama na ulinzi ambao tulikuwa tunao siku za nyuma umeendelea kuelekea kutegemea teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kwa sasa kila mwananchi nchini Tanzania anayo fursa ya kutumia simu za mkononi, anapata taarifa kupitia televisheni na redio, lakini pia mitandao ya kijamii. Vivyo hivyo, wahalifu nao wanapata fursa hiyo hiyo. Kwa hiyo imetubidi kama serikali na kama nchi kuhakikisha kwamba tunalinda wananchi wetu dhidi ya uhalifu ambao unaweza kutokea katika mazingira haya ya teknolojia ya habari. Na huu ndio msingi wa mafunzo haya ambayo sio kwamba yataisha leo tu, lakini ni mafunzo endelevu kama ambavyo DCI amezungumza. Na serikali imefanya hatua mbalimbali. Imetunga sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, lakini vile vile sheria ya miamala ya elektroniki, lakini vile vile na marekebisho mbalimbali ya sheria ya EPOCA na kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba simu zote zinasajiliwa hapa nchini. Hizi ni hatua chache tu zile ambazo tunaweza kuitaja sasa ambazo serikali imefanya ili kuhakikisha kwamba tunaboresha usalama katika nchi yetu. Hata hivyo, pamoja na hatua hizi bado tunayo jukumu kubwa, kwa kuwa wahalifu bado wapo, lakini wanaongezeka wakitoka nje ya nchi pamoja na wale wa ndani ya nchi. Hivyo basi ni muhimu kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga uwezo. Tulichokipata hapa, tumepata mwanzo wa ufahamu wa kujifunza masuala ya usalama wa mtandao. Niwape rai, ulichokipata hapa ni kidogo tu ya wajibu mkubwa ambao unatakiwa uende ukautekeleze. Hivyo serikali inakuamini kwamba utatumia ufahamu huu wa awali kujijengea uwezo wa kusoma mara kwa mara ili kujua nini kinatokea, lakini kuweza kupambana na uhalifu mpya ambao unajitokeza siku kwa siku. Niwahakikishie kwamba haya ambayo mmeyapata ni yale ambayo yamejulikana kwa sasa, lakini kumbuke kwamba dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, lakini ambacho kinabadilika haraka na kwa uhakika ni akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu ndiyo ambayo imekuletea teknolojia, lakini vile vile ndiyo inayokuletea namna mbalimbali za matumizi ya teknolojia. Hivyo sisi ambao tuko hapa tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba Tuna deal na ufahamu unaoongezeka kutokana na akili za wanadamu. Naamini vile vile na sisi wenyewe ni wanadamu. Kwa katika hili tunao wajibu mkubwa sana. Wajibu mkubwa lakini ambao una changamoto kubwa vile vile. Kwa sababu kama mnavyofahamu, kushughulika na mwanadamu sio jambo rahisi. Ukishakuwa na kichwa zaidi ya kimoja mahali, hiyo ni yenyewe changamoto. Na mtu mmoja akaniambia, yani hata kichwa chako chenyewe tu kinaweza kukusumbua. Sasa vipi vikiwa zaidi ya kimoja? Na nchini kwetu tunavyo zaidi ya milioni 60 sasa. Kwa hiyo ni shughuli kubwa sana ambayo tunayo. Kuna juhudi mbalimbali zingine ambazo zimefanyika na kuhakikisha kwa mfano mifumo kama case management system zipo, lakini vile vile kujenga uwezo kama hivi, lakini vile vile kuunganisha mifumo. Yote haya yanaendelea na yatatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo katika usalama wa mtandao. Ziko moduli mbalimbali ambazo zimefanyika, lakini kufuatia kukamilika kwa moduli mbalimbali ambazo zimesema, na pia nimejulishwa kwamba kuanzia tarehe 28 Februari katika ukumbi wa Tagla kule Dar es Salaam itaendelea vile vile mafunzo mengine. Hii jambo lingine zuri na la kupongezwa. Na DCI ni kuombe tu kwamba fursa kama hizi zinapopatikana ni vizuri kushirikiana nao, kuwatia moyo, kuwatembelea wanapokuwa katika mafunzo, kwa kuwa hata sisi wenyewe tunapata fursa ya kujifunza. Nitumie sasa. Nimepewa teknolojia nyingine mpya. Na kushukuru sana. Kwa hiyo ni vizuri kuwatembelea na kuwatia moyo. Bahati nzuri pia kiongozi tunashirikiana sana sana mara kwa mara, na ninaamini kwamba mashirikiano haya yataendelea hata kule vituoni ambapo mpo nyinyi. Na bila shaka DCI inawezekana pia kukawa na hata group la wanao ambalo wanalo, sina uhakika, lakini ni muhimu. Knowledge sharing ni kitu muhimu sana, experience sharing ni kitu muhimu. Nitoe mfano tu mmoja, Mheshimiwa DCI. Siku moja nilikuwa pale Namanga mpakani pale, afisa wetu mmoja pale walikuwa wanashughulika na swala la human trafficking. Wakaniambia kwamba bwana, haya ni mambo ambayo tunashughulika nayo, lakini tunashirikiana na wenzetu katika nchi mbalimbali, mbali hata mpaka Pakistani. Na akanionyesha namna ambavyo wanaofanikiwa kuwapata wale ambao wanafanya human trafficking wakiwa wanatoka kwenye nchi ambazo hukutarajia kabisa kwamba zingeweza kufanya human trafficking Tanzania. Sasa mimi niwaombe nyinyi mlioko hapa ndio vyombo vyetu. Shirikianeni ninyi, jengeaneni uwezo. Inawezekana mtu mwingine akapata changamoto katika eneo lake la kazi, akirusha changamoto yake na nyinyi mnamsaidia. Nina uhakika kwamba tutailinda nchi yetu vyema zaidi. Lakini pia mkurugenzi wetu wa TEHAMA yupo, anayo network ya ndani na nje ya nchi, wakishirikiana pamoja na afande ndani na nje ya nchi. Nina uhakika kwamba tukishirikiana pamoja tutaendelea kuboresha sana usalama wa nchi yetu. Tusifanye kazi individually, tufanye kazi kwa mashirikiano. Masuala ya usalama wa mtandao ni masuala ambayo hayawezi kutatuliwa na mtu binafsi, ni ushirikiano ndio ambao unaotuwezesha. Wizara yetu inaendelea kujenga uwezo na kwa kweli tunaendelea kutenga fedha kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Lakini vile tunatenga fedha kwa ajili ya kujenga mashirikiano na nchi zingine. Masuala ya usalama wa mtandao hayako ndani ya nchi, kama tulivyozungumza hapo awali, hayako ndani ya nchi moja peke yake. Inawezekana mnafahamu kwamba mhalifu anaweza akakaa kwenye nchi nyingine akafanya uhalifu nchi nyingine. Kwa uzoefu, labda inawezekana profesa amewasimulia mwaka 2013 kulikuwa kuna attack moja ilikuwa inaitwa The Red October. Kama mshawahi kuisikia, kama hamjaipata basi mtaitafuta kwenye mtandao. The Red October. Wale wahalifu mpaka leo hawajajulikana hasa wanatoka nchi gani. Mara wanasema tukiangalia traces hizi wanaonekana wanatoka Urusi hivi. Wakiangalia, lakini kama wangekuwa Urusi isingekuwa hivi. Labda wanatoka hapa cheki cheki, wakiangalia hapana. Mwisho anasema labda inatoka Marekani kwenyewe. Mwisho anasema hii sio Japani kweli hii. Kwa hiyo kila mmoja anafika labda inatoka mahali fulani. Na ilipiga ofisi za kibalozi nyingi sana duniani. Sinaweka kwamba nchi yetu na yenyewe ilipigwa, DICT tutaniambia baadaye. Lakini ni mfano tu.
Wa namna ambavyo uhalifu unaweza ukatokea, ukitokea ndani ya nchi yenyewe au kutoka ndani ya nchi kwenda nchi nyingine. Na kilichokuwa kinasababisha Red October iwe changamoto kubwa ni kwamba kila kompyuta ambayo ilikuwa attacked iligeuka kuwa attacker. Kwa hiyo lile kosa ambalo mtu ameattack kompyuta ambayo iko Tanzania, ile ambayo iliyoko Tanzania inageuka kuwa attacker wa kompyuta iliyoko Brazil. Kwa hiyo unaona attack imetoka Tanzania. Ukitrace kwamba Tanzania yenyewe imekuwa compromise tu. Imekuwa attack na iliyotoka Pakistan. Ukiangalia ile kule unaambia, hii mbona kama imetoka Australia. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kutrace kujua kwamba imetoka wapi. Kwa hiyo mashirikiano ni kitu ambacho ni muhimu na serikali inaendelea kufanyia kazi swala hili. Hivyo niwaahidi tu kwamba kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tutaendelea kuandaa mafunzo kama haya, tutaendelea kujenga uwezo, lakini vile tutaendelea kuandaa makongamano ambayo ya kimataifa na ya ndani ya nchi yatakayotusaidia kuhakikisha kwamba tunabadilishana uwezo, tunabadilishana uzoefu, lakini tunapata vile vile vitendea kazi pamoja na wataalamu ambao tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Naamini kabisa kwamba mkurugenzi wetu katika mipango yake ameweka hiyo, najua kwamba ameweka mipango mbalimbali, najua kwamba hata sasa wapo wadau mbalimbali ambao anafanya nao kazi kuandaa makongamano haya, kuandaa semina mbalimbali, kuandaa mafunzo ya vitendo ili tuhakikishe kwamba nchi yetu inakuwa salama.